Unajua changamoto kubwa ya watu wengi kwenye trading kiujumla ni confidence. Na confidence inafanya watu wengi wanafeli sana. Mtu anakuwa tayari ameshasoma, tayari ameshaelezewa au anajua nini anatakiwa kufanya, lakini anapokuja kwenye execution, inapokuja kwenye kufanya vitu sokoni au kufanya kuviweka vile vitu in action, anakuwa anasita, anajiuliza either niweke au nisiweke.
Hesitation.
Wewe unahisi changamoto ya confidence inaweza ikawa solved na nini?
Changamoto ya confidence, kwanza lazima mtu before hujajua changamoto ni nini, ujue nini chanzo cha kutokuwa na hiyo confidence. Ukishajua chanzo cha kutokuwa na hiyo confidence, basi inakuwa ni rahisi sana namna ya kuweza kusolve tatizo la kutokuwa na confidence. Sasa confidence ni very general term, sio term ya kitrading. Ni term ambayo inapatikana kwenye area zote, public speaking, biashara, kila sehemu confidence ina apply.
Ndio.
Sasa ili tupate picha nzuri zaidi kwenye trading, tuangalie confidence kwenye maeneo mengine. Kwa mfano leo tunakufundisha hapa maneno mawili matatu ya Kichina, au tunakwambia takiwa ukaongee kwenye jukwaa ambalo watu wanazungumza Kichina, automatically hutakuwa na confidence. Lakini leo ukaenda ukakaa China miaka 5 ukajifunza Kichina
Au tuchukulie mfano reality, ukapata kozi ya miezi 6 serious.
Ya serious, confidence yako ukipelekwa sehemu inakuwa ni tofauti kabisa.
Inakuwa tofauti kabisa.
Lakini kitu cha pili, kwa mfano ulishawahi kufanya kitu fulani haukifanya in a good way ukazomewa, then leo unaambiwa uende ukafanya hicho kitu, automatically unakuwa una lack confidence.
Hauna confidence.
Kwa hapo kuna vitu viwili.
Kwa hiyo
Cha kwanza, kutokuwa na skills enough ya kuweza kuwa confident kwenye maamuzi yako. Lakini kitu cha pili, previous performance. Unakuta una previous performance ambazo haujazifanyia action yoyote. Yaani baada ya kupata hiyo performance hamna kitu kikubwa unachokaa chini unasema nimeimprove hichi kitu 10 out of 10, kwa hiyo na expect matokeo tofauti. Kwa hiyo hivyo
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi nikianza trading leo, si ndio? Ili nipate confidence lazima niwe na trade 100 au 200. Ndio unataka
Trade 100 au 200 ina apply, lakini sio kila mtu baada ya trade 100 au 200 atakuwa na confidence. It depend unajua nini ambacho kinakufanya uwe na hiyo confidence. Hicho ndo kitu kikubwa, na hicho ndo kitu ambacho watu wanalack. Wapo watu wana trade mpaka 1,000, lakini unakuta mtu hana confidence.
Hawana confidence.
Na kwenye confidence it is a general term, lakini at the same time lazima mtu aweze pia kuspecify kama anadili na lack of confidence, kwa mimi sina confidence wapi. Mtu mwingine hana confidence kwenye execution, mtu mwingine hana confidence kwenye kuhold trades, mtu mwingine hana confidence kwamba even if I lose this trade I can still be profitable. Kwa hiyo kama mtu hajaweza bado tu kuidentify na kuweza kujua, hiyo inakuwa ni changamoto kubwa zaidi.
Wewe unahisi ni njia gani ambayo inaweza ikamsaidia mtu kuidentify hivi vitu? Kwa sababu tunaweza kuwa viongea hivi alafu mtu amekaa mahali hajui aanzie wapi sasa. Okay, naanzia wapi ili niweze kuidentify kwamba nakosa confidence kwenye execution au nakosa confidence kwenye kitu gani?
Naona kuna njia mbili ambazo ni njia kubwa. Njia ya kwanza ya mtu kuweza kujua kwamba na kuweza kuidentify ni kwamba mtu ukiwa honest na wewe unaweza ukajua hapa mimi sina confidence wakati wa kuexecute, kwa sababu unakuta umefanya uchambuzi wako vizuri, unataka uweke trade, unakuwa una sita, baadaye unakuja kuangalia trade zimeenda kwenye upande wako, lakini next time unasema previous nilisita zikaenda kwenye upande wangu, kwa ngoja nisiwe na hizi hesitation, alafu unaweka trade na hit stop loss. Ukija next time the same, unakuwa na hesitation, zinaenda upande wako, unakuta ni the same cycle inajirudia. Trade ambazo umezichukua zina hit stop loss, ambazo hujazichukua zinaenda upande wako. Cha kwanza ni wewe kuwa honest, sababu watu wengi tuna tabia ya kujifariji. Lakini njia ya pili ni kwa kuangalia data. Sasa hii ni njia ngumu kwa sababu 99% of people hawana hata hizo data zenyewe.
Juzi yenyewe nilielezea kwenye Instagram yangu namna gani ambavyo mtu unahitaji data na uzikusanyaje ili kuzipata, kwa sababu watu wakisikia data anaassume kwamba ni zile namba za kwenye MT4, they are the data enough I need, lakini kuna mbali na zile namba, kuna mbali na, yani kuna tofauti kabisa na kile ambacho kinaongelewa pale.
Yeah, of course kwenye course kwa wale community member wakiangalia hii wataweza kuelewa zaidi. Kwenye topic ya journaling na documentation nimeelezea data gani mtu anatakiwa uzikusanye, na tumeweka pale template ya Notion ya namna gani zimedesigniwa kukusanya data gani.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ndio data ambazo tunaziongelea, na kwa uchache data ambazo tunaziongelea ni mtu aweze kujua kuanzia process ewe kufanya uchambuzi iwe documented mpaka process huwa unafikia kwenye stage kwamba hapa na exit trade yangu either kwa profit au kwa loss. Kwa hiyo hakuna kuna category kama 10, 15 ambazo lazima mtu uziweke into consideration. Sema 10 au 15, it depend na mtu ni aina gani ya trader. Kwa mfano kuta mtu mwingine ha expect ku take scaling opportunity au hedging opportunity. That is a different case. Hata kuwa nazo section nyingi sana za kuweza kufill data.
Naitamani ile kete pale, lakini kuna hii hapa. Let me try my luck.
Of course pia tatizo la confidence sometimes sio kile kitu ambacho kwamba ukishaki attain ndio moja kwa moja wewe ni confident, kimekuwepo.
Kimekuwepo.
Ni kitu ambacho takiwa unakifanyia kazi continuously, sababu unaweza ukawa confident leo kwenye hichi kitu, lakini kesho ukaja kwenye kitu the same na usiwe na confidence ambayo ulikuwa nayo jana. Kwa hiyo sio kitu cha kwamba nikipata hichi ndio tayari nimeshakuwa na confidence.
Kitu kingine ambacho traders wengi wanachanganya ni kwamba anataka kuwa a better trader with confidence, lakini hataki kuwa better person.
Hiyo ni changamoto kubwa.
Yani wewe hutaki kubadilisha maisha yako, unataka, yani hutaki kubadilisha maisha yako kwamba let's say you have some rules to wake up na vitu kama hivi na kuna vitu unataka kuvifanya, lakini unataka kupata matokeo sokoni. Ni ngumu. Inabidi wewe uanze kuwa better person ili uweje kueffect hata trading yako. Na hichi kitu kina imply sana kwenye confidence. Unajua binadamu tumetengenezwa, ubongo wetu hauelewi kwamba ukisema mimi sina akili, ubongo hauelewi, ila una adapt tu kwamba mimi sina akili. Kwa hiyo ukiwa kwenye mazingira ambayo unajua kabisa mimi I'm not the better person, I'm not the best person ambaye natakiwa kuwa, hata ubongo wako hauna ile confidence ya kufanya maamuzi sokoni.
Nimekuwa na watu ambao wanakuja wanasema na lack confidence. Kwa wale ambao ni members, huwa tunawapa hizi session za kwamba hebu nielezee wapi ulikuwa unakosa confidence. Unakuta sio confidence ya kuingia kwenye trade tu, hata ile confidence ya kuweza kupresent mtu mawazo yake kwamba hiki ndio kitu nakiona hivi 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 na matokeo yatakuwa hivi, hana hiyo confidence. Kwa hiyo ulivyosema kwamba confidence ni general kwenye maisha na sio tu kwenye trading, inatakiwa ufocus kwenye kubecome better person, basi hiyo ni kitu ambacho ni very very true.
Kitu kingine ambacho kinasababisha watu wanakosa confidence ni discipline. Discipline ni kitu fulani hivi ambacho usipokuwa nacho, hata kama hakuna rules around you, unajua kabisa sina discipline. Yaani kama wewe ni mtu ambaye unaelewa nini unachokihitaji kukifanya kwenye maisha, hata kama hakuna watu wanaokuangalia, wewe mwenyewe personal unafahamu kwamba I lack discipline. Yaani kuna ile tu tabia kama procrastination na vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa vinakuzunguka, lazima vitakufanya ukose confidence.
Na discipline ndio inafanya mtu aweze kujua kabisa kwamba in series of 50 trades siwezi kuwa umebahatisha au umefanya au umesukuma na mkono.
Sijabahatisha vitu vyangu.
Mtu anajua kwamba in a series of 50 trades siwezi kuwa profitable, ila anajaribu kutafuta namna ya ku get rich quick. Kwa hiyo kama mtu in a series of 50 trades anajua kwamba hapa siwezi kuwa profitable, hiyo kama tuna discipline, anajua kwamba I'm not a disciplined person. Kwa hiyo at the end of the day nitatake unnecessary risk. At the end of the day nitachukua trades ambazo ni nje na plani yangu. Kwa hiyo unakuta iko hivyo, mtu anakuwa anajua kabisa.
Mtu anakuwa anajua kabisa hii ni ya kipro.
Kipro umetengewa. Uzuri haya mambo yatakuwa documented. Au nichague tu nyingine hapo. Hii ni ngumu sana. Na hii hapo. Kitu kingine ambacho kinaweza increase confidence ya mtu fulani ni education. Ukiwa very educated kwa kitu unachokifanya, lazima utakuwa na confidence. Yaani hakuna namna ambayo utaokota material online na ukaingia sokoni ukatengeneza hela leo, kesho ukapoteza, alafu ukabaki ukawa na confidence kwamba nitatengeneza tena. Unajua kabisa hapa niliotea. Kwa hiyo usipokuwa na education sahihi ya nini cha kufanya na kifanyike wapi na kinafanyika na kina proven records kwamba kilishafanyika mara 30 40, lazima uta lack confidence.
Hili swali ambalo huwaga nauliza watu wengi sana kwamba unasema hauna confidence, nionyeshe ile setup moja ambayo unajua kwamba hii ni kitrade 100 times na possibility za kuwin 80 times au 60 times. Mtu kama anakuambia mimi nina lack confidence, hawezi kuwa na hiyo setup. Kitu gani kinafanya mtu asiwe na hiyo setup? Cha kwanza, ana lack education, kwamba namna gani utaweza kuselect hiyo setup na utaifanyia vipi kazi. Lakini kitu cha pili ni kwamba ana lack practice, ana expect kwamba nishajifunza au nimeshasikia forex online, naweza nikapata matokeo bila kuweka nguvu ambayo inahitajika. Hiyo ni changamoto kubwa sana.
Yeah, ila pia watu wanashindwa kutofautisha, wanashindwa kuelewa tofauti kati ya education na information. Mtu unaweza ukawa very educated but mtu unaweza ukawa very educated but ukawa una lack information. That's very possible. Na hiyo information ambayo unaiona ni ndogo au sio issue kubwa sana, ikakusababisha ukakosa matokeo mazuri sana. Done. Kwa hiyo sasa ukiwa una lack information ni ngumu kuwa na confidence ya nini kinachotokea. Let's take a very good example kwenye swala la news. Kwenye swala la news, wewe unaweza ukawa unajiona kwamba najua nini kinaendelea, lakini kama kweli una lack information, utakuwa unajua kabisa kichwani kwamba hujui nini kinaendelea. Haitoshi tu kwenda kuingia Forex Factory kusoma tu pale matokeo ya nini kwamba inakuja CPI, huelewi CPI ni nini, CPI ina effect gani na nini kinaendelea duniani. Kwa hiyo at the end, wakati wa news unapotokea au wakati mambo yanabadilika sokoni, lazima ukose confidence.
Hiyo iko wazi, ni lazima mtu uweze kukosa confidence. Confidence watu wengi wanaitreat as a psychology problem, ila kwa asilimia kubwa it is a technical issue.
Ndio.
Yaani kuna issue za technically mtu ukiwa nazo, there is no way utakuwa na confidence, yaani haiwezekani kabisa.
Ili game nakufunga misali.
Si ndio kwanza una kete tatu,
Si bado moja ila nakufunga.
hiyo moja najua mziki wake.
Yaani wewe ukijua nakufunga. Hiyo ichukue hapa hivi. Swali.
Mtu akikwambia leo anataka awe a confidently trader within duration ya miezi 3 mpaka 6, unampa ushauri gani? Kabla hujanijibu ni kwamba even watu wengi hawapendi hii miezi 3 mpaka 6, wanataka wawe confident today. Kama pia una hiyo njia ya today unaweza ukatupa pia hiyo.
Njia today labda tukakuombee kwa Mwamposa au sehemu nyingine tukakufungie na kukuombea masaa zaidi ya 72, lakini njia ya today hiyo haipo. Ila ukweli ni kwamba ili uweze kupata confidence, mimi naweza nikasema njia possible na ambayo ni Kwa hiyo sasa njia ya kwanza nitakayosema ni mtu akusanye data. Nitumie upande huu. Ni mtu akusanye data. Ukusanyaje data? Yaani ukusanye data both technically, psychologically na in number side of trading. Ujue kabisa kwamba mimi safari yangu ya trading ikoje, inaendaje, nimetokea wapi na naenda wapi, si ndio? Lakini pia uwe exposed to the market kwa muda mrefu. Yaani kwa huo muda wa miezi 3 miezi 6, uwe exposed kwa muda mrefu. Ila ukifanya vyote hivyo wakati huna the right knowledge, lazima utakuwa na matokeo ambayo sio sahihi. Yaani unaweza ukafanya vyote hivyo na usipate yale matokeo. Cha kwanza ambacho kinaanza kabla hivi kukusanya data na ku expose yourself into the market ni make sure kwamba umekuwa exposed kwenye the right knowledge. Yaani umekuwa exposed kwenye knowledge ambayo ina proven records, imekuwa ikifanya matokeo fulani na fulani na fulani na fulani kwa muda fulani, si ndio? Hata ikiwa ina community ni better zaidi. Of course mimi mtu akiniambia nisumsuggestie hapo pa kuanzia, nitamsuggestia IFX community kwamba at least be in a place ambayo mimi naamini kabisa ukiwa hapa hivi vyote unavipata. Namna ya kukusanya data, the right knowledge, si ndio? Being exposed to the market, kwa sababu kila siku sisi tuna daily market breakdown. Kila wiki kuna weekly market breakdown, tuna midweek market breakdown. There is no way ukawa kwenye hiyo community na ukawa serious na usipate matokeo. Hiyo ndio safari fupi ambayo naweza nikwambia kwa ndani ya miezi 3 mpaka 6 unaweza ukaona matokeo.
Tumeongelea kuhusu confidence kwamba mtu ana lack confidence. Unaongelea vipi swala la mtu kwamba anakuwa na overconfidence? Unajua ile mtu unakuwa umesoma vitu vingi sana kiasi kwamba unaanza kuona sasa I can control this market, naweza nika predict every move. Hiyo mtu anasolve vipi na anaiongelea, kwa sababu mtu tayari ameshajifunza maarifa ambayo ndo anampelekea awe na hiyo overconfidence.
Mimi nahisi overconfidence inakuwa treated na rules na discipline. Yaani ukishakuwa na rules ya nini unafanya na wapi unakifanya na ukawa na discipline ya kufuata hizo rules, hakuna siku ambayo wewe utasema kwamba mimi nimepoteza hizi hela sokoni kwa ajili ya was overconfident. Kuonyesha mambo ya kitaalamu hapo huwezi ndugu yangu, hizo ni kete za sisi watu wazima.
Nilikuwa nataka nigusie kwa hapo hivi.
Nakwambia hizo tuachie sisi hapa, tunapiga ile mradi, lakini sina kete ambayo haya we haya.
Hapa ni kugusa tu.
Ngumu sana. Ngumu sana. Ila gusa, bado una safari ndefu mpaka gusa, bado una safari ndefu.
Ya pili hiyo.
Za kutegewa? Za kutegewa?
Uh-uh.
Hii hapa hii nikiona kitu kama hii namkumbuka Bobu.
Apart from mtu kuweza kuwa na sheria, kitu kingine ambacho nakiona ni very very simple kuweza kucontrol changamoto ya overconfidence ni kutafuta namna ya kuwa na the right mindset, sababu overconfidence mara zote inakuja na ile namna ya mtu kuwa na haraka ya kupata matokeo ambayo unayapata. Lakini kitu cha pili, the same kama kwenye tatizo la lack of confidence, tunatakiwa kuwa na data, sababu overconfidence mara nyingi inakuja pale ambapo umewin trades nyingi kiasi kwamba unahisi kwamba siwezi kulose. Kwa hiyo mtu ukishakuwa na data unaweza kuona kwamba last year nishai kuwin trade 15, lakini next trade ikawa loss, kwamba hata kama nitawin trade 30, still next trade ina chances ya kunipa win, loss au hata break even. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa sana. Sasa changamoto kubwa ni namna gani utaweza kujiposition na kutafuta hiyo right mindset. Na hapa to be honest, njia rahisi ni kuweza kupata mtu ambaye ameshapita kwenye hivyo vipindi vyote akaweza kukuelezea step by step yaliweza kufanya nini na nini. Labda mtu wa subscribe tutaweza kuweka kwenye next video huko mbeleni kwamba namna gani mtaweza kufanya uweze kupata The control on your confidence. Hapa ni mimi napiga. Uweze kupata the control on your confidence. Either una lack confidence au unakuwa na overconfidence.
Usiache kusubscribe our YouTube channel for more videos like this. I'm pretty sure umejifunza kitu cha msingi sana. Confidence ni kitu ambacho pengine ulikuwa hujui kina impact gani kwenye trading, pengine ulikuwa hujui kinasababishwa na nini, ila sasa hivi unafahamu fika kinasababishwa na nini na lakini pia kina impact gani kwenye maisha yako ya trading na vitu vingine kwa ujumla. Njia rahisi ya kujifunza zaidi kupitia material haya ni kusubscribe, kulike na kushare ili YouTube waendelee kuzipeleka hizi video kwa watu wengine kama wewe, lakini pia kwa hao utawashare nao watapata faida sana, na I'm pretty sure watakushukuru. I'm pretty sure watakushukuru kwa sababu utakuwa umewasaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
My last message ni kwamba there is no way you can be profitable bila kuwa na confidence. Kwa hiyo kama unahisi hii ni changamoto ambayo inakurudisha nyuma kwenye safari yako, make sure una solve hii changamoto before hauja place your next trade, before haujaenda kukaa tena kwenye market na kuanza kufanya analysis. Otherwise utakuwa una repeat the same mistake.